Tukiangalia maneno ya Yesu Kristo aliyekuwa akizungumza na wanafunzi wake akisema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliwaambia. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe waoga. Tukiangalia maneno haya ambayo Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, ilikuwa ni wakati ambapo Yesu anakaribia kuondoka, na kwa sababu walikuwa wamekaa miaka mitatu pamoja na wanafunzi wake, ilibidi Yesu aanze kuwaambia maneno ya kuwatia ujasiri, ili kwamba kipindi kile ambapo Yesu ataondoka wasikatishwe moyo au wasiache kufanya kile ambacho Yesu alikianzisha. Na anawapa tumaini kwa habari ya kile ambacho atakiacha. Anawaambia kwa habari ya msaidizi ambaye atamleta. Na huyo msaidizi alikuwa anamaanisha ni Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba haiwezekani kuishi maisha katika yeye pasipo msaada wa ndani. Na kuna wakati mwingine katika maisha pia kuna vitu tunaviogopa. Tunaviogopa kwa kuvitafakari au kwa sababu tumeambiwa hivyo vitu vina uweza wake katika namna ya kuweza kuturudisha nyuma. Lakini neno lile lile ambalo Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anazungumza na sisi leo kwa habari ya msaidizi ambaye katika huyo atatuwezesha au atatusaidia katika mambo yote ya maisha haya. Na tunapozungumza msaada, msaada wa kwanza ambao tunahitaji ni msaada wa uelewa, ufahamu. Unapojua cha kufanya actually au kiuhalisia, ule uoga unaweza ukaondoka. Ukiangalia chanzo cha uoga ni kutokuwa na ufahamu. Na huyo msaidizi ambaye Yesu anazungumza kwamba atakapokuja atatufundisha yote. Atatufundisha yote. Kwa hiyo ndugu unanisikia siku ya leo ambaye umemwamini Yesu Kristo, hauna haja ya kuhofu kwa habari ya yale ambayo tunayapitia. Tumwambie Roho Mtakatifu, nipe hekima ya kutoka hapa. Roho Mtakatifu, niwezeshe kujua namna ya kusogea hatua hii. Na kwa sababu ni ahadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliitoa kwa sisi waamini, maana yake ni kwamba tuna uhakika wa kupokea hekima ya kutuwezesha kusogea pale ambako tumekwama. Yesu hakutuacha wenyewe. Yesu alituachia Roho Mtakatifu ambaye katika huyo tunaweza tukapokea hekima yote. Sababu Yesu Kristo yupo kwa Baba na Roho Mtakatifu hata nena shauri lolote isipokuwa lile ambalo amesikia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni fursa ya siku ya leo kuweza kuelewa au kufahamu kwamba uko msaada. Uko msaada katika ufahamu, uko msaada katika ufahamu. Na Mungu atusaidie sana tunapofika katika mkwamo wote, tutamani kufahamu hekima ambayo inaweza ikatutoa katika eneo hilo, ikatusogeza hatua nyingine. Lakini hekima imeshaachiliwa katika maisha yetu, ndiye Roho Mtakatifu ambaye tumempokea pale tulipoamini. Yuko leo hii naye anaishi ndani yetu.
Anaishi ndani yetu. Kwa wewe uliyeamini, unaye msaada ambaye anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye ni msaidizi, akitusaidia katika mambo yote ya maisha haya, katika maisha ya kiroho, lakini pia katika maisha ya kimwili. Mungu atuwezeshe zaidi na zaidi kuweza kumsikia huyu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye ameletwa kwetu kuweza kutusaidia. Na ndio maana wanafunzi waliambiwa wasianze kazi ya kuhubiri injili mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu atajaa, ambayo alijaa siku ile ya Pentekoste. Ilikuwa inamaanisha kwamba hamna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ya Mungu pasipo huyo Roho, pasipo huyo Roho kutujaza. Roho ndiye anayetuongoza, Roho ndiye anayetupa amani, Roho ndiye anayetupa hekima yote tunayohitaji. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikia sasa hivi, inawezekana pengine bado hujamwamini Yesu, ya kwamba katika yeye tunapokea msamaha wa dhambi, lakini pia tunapokea uwezesho wa Roho Mtakatifu. Kama umesikia habari hii na unahitaji msaada wa kimungu, njia ni kumwamini Yesu, ya kwamba katika yeye tunapokea msamaha wa dhambi. Na tunapopokea msamaha wa dhambi, tunamwezesha Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, kuwa ndani yetu. Sababu unapomwamini Yesu Kristo na kupokea msamaha wa dhambi, maana yake ni kwamba dhambi zako hazihesabiwi. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu, maana yake kwamba anakaa mahali ambapo ni patakatifu. Na kwa sababu umesamehewa dhambi, umepokea ondoleo la dhambi, hii inaashiria kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Limekuwa safi, si kwa sababu ya matendo, lakini kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu, ambaye katika yeye tunapokea ondoleo la dhambi. Tunapomwamini Yesu Kristo ya kwamba damu yake msalabani ilitusafisha dhambi pale alipoinyunyiza patakatifu mbinguni, ikaondoa hatia ya mashtaka yetu, ya kwamba tulistahili hati ya kifo, lakini Yesu Kristo alituokoa akatufanya kuwa wapya kabisa katika ulimwengu wa roho. Inawezekana katika ulimwengu wa mwili ni kweli tuna madhaifu, lakini katika ulimwengu wa roho, unapomwamini Yesu Kristo unapokea ondoleo la dhambi na unafanyika kuwa ni mtakatifu. Mungu akikuangalia anauona utakatifu ndani yako. Ndio maana tunapewa msaada kwa Roho wake ambaye ndiye msaidizi wetu. Kama hujamwamini Yesu Kristo, mwamini leo hii. Mwamini leo hii unaposikia sauti hii. Amini ya kwamba katika yeye tunapokea ondoleo la dhambi. Asante kwa kuweza kusikia maneno haya. Naamini kabisa yameweka tafakari katika maisha yetu ya kwamba wewe ambaye hujaamini unao nafasi, na wewe ambaye umeamini unaye msaada, ndiye Roho Mtakatifu. Amejaa neema na heshima kwa watu wote, hukumu amefuta, hatia haipo tena. Abadilisha maisha kwa roho na kweli, atakayeamini kwa yeye atashinda. Yesu ndiye mshindi, Yesu ndiye mshindi, atakayeamini kwa yeye atashinda.
Wokovu sio kwa matendo yangu, msamaha sio kwa ujanja wangu. Wokovu ukatika jina lake, kwa kila amwitaye kwa imani. Tunaokolewa kwa neema, tunastahili kwa wema, wema wa mtu mmoja, tumeheshimika tena. Tunaokolewa kwa neema, tunastahili kwa wema, wema wa mtu mmoja, tumeheshimika tena. Jawabu limekwisha tolewa, njia imekwisha wekwa mbele yetu. Kwa Mungu njia ni msamaha, na msamaha umekwisha tolewa. Tunaalikwa mezani, tule tuwe mwili mmoja, tuwe watoto wa Mungu, tuyashinde ya dunia. Tunaalikwa mezani, tule tuwe mwili mmoja, tuwe watoto wa Mungu, tuyashinde ya dunia.